Hii dawa inamtibia mgonjwa aliyofungwa kifungo cha aina yoyote katika ulimwengu, lakini pia inafungua na inarudisha kifungo kwa yule ambaye amekituma kile kifungo.
Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV, karibuni sana na leo ni siku nyingine nzuri sana na nimekuja kumtembelea hapa mwalimu wetu Sir Bin Laden. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa yale madarasa ambao mara kwa mara huwa mnahitaji, na leo nipo naye tena hapa. Cha kukusihi tu ni kwamba endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakika utajifunza mengi sana. Lakini kabla sijaendelea, naomba kwanza nimsalimie kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Ndugu yangu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Vipi maendeleo?
Alhamdulillah.
Tuko vizuri?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tupo vizuri. Mpaka tumekutana hapa, ina maana tupo vizuri. Mwenyezi Mungu ametujalia tumekutana, ina maana ameturuzuku miongoni mwa waja wake ambao tuione leo na tuifurahie leo kwa rehema zake na huruma yake Mwenyezi Mungu. Pia leo nitatoa namna ya kujifungua vifungo, na hii ni natoa tena kama zawadi. Mtu ajifungue vifungo na baada ya kujifungua hamrudishie yule alichokituma kile kifungo.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Sawa.
Si una vifungo? Wewe unataka kifungo kitoke, lakini pia hauridhiki mpaka yule mtu aliyekutumia pia umrudishie akipate naye. Hata kama ikitokea aliyekufunga sasa amekufa, vizazi vyake vitakula, vitachuma kile alichokichuma mzazi wake ambaye amefanya. Yaani ikitokea mtu alikuroga ukapata kifungo, sasa unataka ukitoe kile kifungo kisha urudishe kwa yule aliyekutumia. Ndio leo nataka nifanye kwa kitu. Na hii wiki nzima kwa vile umesema tunafunga mwaka, basi tutatoa zawadi inshallah.
Hapo kwenye zawadi kuna kitu nimekumbuka. Nakumbuka kuna baadhi ya watu walikuwa wananifuata kuniambia, bwana Januari, kwa nini Sir Bin Laden asiwe na group la WhatsApp? Na nakumbuka pia nilikushirikisha ukaniambia ni jambo zuri, kama inawezekana fungua, kisha baada ya hapo tuone mambo itakuwaje. Hebu waambie labda kule kwenye group utakuwa unawapa nini na utaratibu upoje ili mambo yawe vizuri.
Kwanza shukrani pia, lakini cha kwanza cha muhimu, tofauti ya kwenye group na kote. Unajua group ni WhatsApp, ina maana kwamba itakuwa ni private. Same private. Unajua mimi natamani sana niwaelekeze watu wengi vitu vigumu sana. Ila naogopa muda mwingine kwenye kamera hizi kuelekeza kitu ambacho unaweza kumuelekeza mtu, kumbe yule ambaye anakutazama na yeye pia ni mganga. Yeye pia sio mgonjwa, anataka kwenda kuwaibia watu. Kuna vitu vingi ambavyo mtu akifanya kinakuwa, lakini kuna muda hatuwezi kuongea kwenye kamera. Kwa hiyo kwenye lile group kama tushalifungua, si ndio? Itamfanya mtu kwanza ajifunze masomo ya ana kwa ana, lakini pia itamfanya yule mtu ambaye yupo kwenye group pale hajue tiba yenye majibu ya haraka, lakini pia atajua njia ambazo huko haziwezi kufundishwa.
Okay. Labda pia niwakumbushe kwa wale ambao mtataka kujiunga, kutakuwa na namba za simu hapa, mtatafuta. Baada ya hapo utawapa utaratibu wa nini cha kufanya. Nadhani hiyo imeeleweka. Haya, tuendelee sasa kwenye mada yetu ya leo.
Mimi naomba kwanza nikumbushe tena kabla sijaingia kwenye mada ya leo. Nataka nikumbushe, mimi nilifikiri TikTok imefungwa. Leo nimepitia sehemu, kuna mtu mmoja amenitumia message, ameniambia wale watu ambao wanatapeli watu TikTok bado wanaendelea. Na bahati mbaya kuna mtu pia wametaka kumtapeli, lakini alhamdulillah ameshtuka, ameacha. Kwa hiyo nataka nirudie tena, mimi situmii TikTok, na mtu yeyote atayeona video yangu yoyote TikTok, basi huyo ni mtu ambaye amechukua YouTube ameenda kuiweka kule TikTok kwa maslahi yake binafsi, sio maslahi ya kwetu sisi. Kwa hiyo chengine pia mimi sina namba nyingine ninayotumia zaidi ya namba moja tu ambayo ni 06 79 42 61 48. Hii ndio namba ambayo mimi natumia. Kuna mtu mmoja anatapeli watu kwa kutumia namba mwisho 70, mwingine sio namba mwisho 35. Ananitumia hizo namba. Mimi nina huruma sana na watu. Mimi sipendi watu wadhulumiwe, kwa sababu dhurumu utakavyodhulumu, ishi utakavyoishi, fanya utakavyofanya, lakini wewe pia ni maiti mtarajiwa. Kwa hiyo unaweza kumdhulumu mtu saizi 10,000, kwa Mwenyezi Mungu siku ya kiyama hakuna pesa. Kama ulimwibia mtu, kama mtu ulimwibia pesa, ile pesa yako, yani thawabu zako zitachukuliwa kwa kipimo cha ile gharama ambayo umemwibia. Kwa hiyo mfano ikitokea zile thawabu zitaka kupelekea wewe uingie peponi, mtu akaja akasema mimi namdai Bin Laden, alimdhulumu, sasa ina maana zile dhulma itakufanya upunguziwe thawabu zako. Kwa hiyo ishi utakavyoishi, fanya utakavyofanya, kama sio kama tadinu tudani, yani maana kwamba uliofanya utafanyiwa, aidha utafanyiwa na Mwenyezi Mungu au kitalipwa kwa vizazi vyako. Kwa hiyo dhulma sio kitu kizuri, lakini napenda tena kukumbusha kwamba mimi situmii TikTok.
Okay. Karibu sana kwenye mada ya leo.
Mada leo kama tulivyosema kwamba tutazungumzia kuhusu mada iliyopita tulizungumzia kuhusu kujifungua vifungo. Leo nitaelekeza njia kubwa rahisi ya kujifungua vifungo, lakini tunajifungua vifungo hata kama umefungwa na nani, hata kama umefungwa muda gani.
Lakini tunafungua na kukirudisha kwa aliyokituma.
Okay.
Si unasema utavuna ulichokipanda? Basi sisi tunafungua kifungo, lakini pia tunakurudishia kifungo chako. Kama ni kizuri, basi na hiki kikusumbue. Sawa sawa. Kwa nini nataka nielekeze hii dawa? Kwanza hii dawa nitakuja kuelekeza ni dawa kubwa na yenye siri kubwa sana. Kuna mwaka mmoja nilienda kwa mzee mmoja aitwa Mzee Chande. Yule Mzee Chande kabla sijamjua, mimi nilienda kwenye kile kijiji kwa ajili ya kwenda kumtibia dada mmoja hivi. Yule dada alikuwa amemweka msukule wa nje. Msukule wa nje ni mwanamke ambaye alikuwa anaongea vizuri, anakula vizuri, lakini haishi kama wenzake. Kuna muda haishi kama wenzake kwa sababu gani? Ana kucha ndefu, zimefika kucha ndefu sana. Sasa zile kucha zimefika ndefu, manywele pia hataki kunyolewa. Sasa nikapigiwa simu niende nikamsaidia yule dada. Siku naenda kumsaidia katika kile kijiji chao, kuna wazee ambao waliofanya lile jambo. Yule dada alikuwa amerogwa na watu ambao wa pale mtaani kwao. Yule dada chanzo cha kwanza kilichofanya arogwe na afungwe, chanzo cha kwanza yule dada anasikia alikuwa na akili sana. Alikuwa ni dada ambaye Allah amempa akili nyingi kuliko kawaida. Unajua sisi binadamu, ili mtu akudhuru, mwanga mdhuru mtu ambaye hana akili. Mwanga mdhuru mtu ambaye hana pesa. Mtu yoyote ukimwona amedhulumiwa au labda amefanyiwa vifungo, huyo mtu ni mtu ambaye anacho cha ziada Allah amempa.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kufuatilia yule dada, kabla sijaenda niliwauliza ana muda gani alifungwa yule dada. Wakaniambia yule dada amefungwa sasa hivi ni mwaka wa 3. Na chanzo cha kufungwa nikauliza, wakaniambia ni miongoni mwa watu ambao shuleni kwao yeye ndo alikuwa dada mwenye akili kuliko cha kawaida. Na alilogwa akiwa high level, yani kwamba sio amelogwa labda madarasa ya chini. Yani tayari mtu ambaye Allah alikuwa ashamruzuku, watu wakaona wakafanya husda. Sasa kabla sijafika nikawa nimeenda. Unajua wachawi wana kawaida moja, kama hauna cha ziada Allah amekupa wewe, ukienda katika kijiji chochote wanaanza kujua wao kabla ya wewe.
Okay.
Ndio maana kuna baadhi ya watu wakitaka kwenda safari huwa hawahagi. Yaani wanaweza kukwambia mimi nitakuja Jumapili, kumbe alienda katika sehemu Jumamosi ili kufanya tu ili wewe usijue, kwa sababu ni kweli watu wengi wanafanya hizo madhila. Kwa hiyo baada ya kujiandaa na kutaka kwenda, nilipofika katika kile kijiji siku ya kwanza, kumbe wale wazee ambao walimloga yule kijana walikuwa wanajua ujio wangu. Bahati nzuri mimi sifanyagi kitu chochote bila kuomba Mwenyezi Mungu. Na hakuna mtu ambaye mimi namchukia duniani kama mchawi. Kwa sababu mchawi anaharibu maisha ya watu. Na mtu yeyote mwenye kupenda kuroga, mtu anayependa kuharibu maisha ya watu, huyo ni mtu ambaye hakutakii mema. Mtu yeyote ambaye atakuharibia ndoto zako duniani, basi na maana ana lengo baya na maisha yako. Siku ile nataka nafika usiku, nimeenda kwa ajili ya kumtibia yule dada. Usiku nafika, kumbe wale wazee wote wakajua, wamejua ujio wangu kwa mimi nimeenda kumsaidia yule dada. Sasa bahati nzuri mimi nikilala kuna namna nafanya. Mimi naweza kujua kama una nia wewe ya kunidhuru mimi nitajua. Ndio vizuri nimefika pale, wakaja wazee watatu. Mzee mmoja, hii story nakuja kuhadisia, ni story ambayo nasikia raha kuihadisia kwa sababu ilinikuta na nilishindana nao na bahati nzuri niliwaweza. Basi wale wazee walipokuja wakanambia wenzako wote wameshindwa kumsaidia yu dada, na wameshindwa kwa sababu hawakuweza kufanya. Sisi tuliwadhibiti kwa kuwapa pesa na tuliwadhibiti kwa kuwafanyia vitimbi mpaka washindwe kufanyaje, kwa kumtibia. Mimi nikamwambia nyinyi hamwezi kunifanya chochote cha kwanza, lakini pia hata kama mtapata bahati ya kunifanya chochote mimi leo, hata nyinyi kesho, kesho kutwa insha Allah, na nyinyi pia mtakuwa ni maiti watarajiwa, kwa sababu katika ulimwengu hakuna mtu ambaye ataishi milele. Fanya utakayofanya, ila nawe utafanyiwa mimi ulichonifanyia. Nilibishana nao masaa mawili. Yule mzee nikamwambia mimi huyu mtu nitamtibia. Na niliwabishia kuna mzee mmoja sijua machoni mwake aliweka nini. Yule mzee alikuwa macho yake ni macho kama macho ya paka, lakini usiku ana macho kama mithili ya paka kipindi naongea na mimi. Hiyo nazungumzia hapo ni siku ambayo nimeenda katika kile kijiji, nimefika usiku nimelala, ambao asubuhi yake nataka nikamtibia yule dada. Kwa hiyo hao alikuja usiku kwa ajili ya kunidhuru ili niache nifanyeje, nirudi. Sasa walipokuwa wamekaa pale watatu, wakawa wananiambia, walipokuwa wananielezea wakawa wananiambia hautoweza kumtibia. Nikamwambia mimi ningekuwa siwezi kumtibia nisingefika hapa. Mpaka nimefika hapa naweza kumtibia. Wakanambia unajua dawa ya kumtibia? Nikamwambia mimi naweza vizuri sana. Naweza kumtoa vifungo na atatibiwa.
Wakanambia sawa, sisi kwanza bahati nzuri wewe unacholingia sisi tunakijua. Nikamwambia mimi sina nachokilingia, ila nyinyi kama mnaweza kuniloga nirogeni. Yule mzee kauli aliyosema, alisema usingekuja na hawa maaskari wako tungekudhuru. Mimi nilijua wanachomaanisha kwa sababu waliniambia wewe ni mdogo, lakini vinavyokuendesha ni maaskari wako ambao wewe unao. Kwa hiyo usingekuja na hawa maaskari ambao unao wewe, tungekudhuru na tungekuonesha cha kuonesha. Baadaye walipokuwa wamekaa tukaa, baadaye wakanambia sisi tutaruhusu umtibie, tutakupa zawadi sawa sawa, lakini hii zawadi tutayokupa na wewe utatupa nini? Nikamwambia mimi nitakuambia tu dua. Mimi nimekuja kumfungua huyu dada hapa, si ndio? Apone. Na njia nyingi za kumfungua, lakini nataka nyinyi mnitajie njia gani ambayo mlimfunga na njia gani ambayo mimi nikitumia nitamfungua haraka pasina kupata hadha yoyote. Yaani sitaki kutumia nguvu kwa sababu nyinyi ndio mliofanya. Mnajua password yenu hapo. Mimi nina njia ya kumfungua kila mgonjwa, naweza jinsi ya kumfungua, kwa sababu kama mgonjwa hujamwangalia huwezi kumtibia, na kama mgonjwa hujui anasumbua nini huwezi kumtibia. Mimi mpaka nimefika hapa nilipokuja, ina maana naweza kumtibia, ila nyinyi sasa kwa vile mmejileta wenyewe saizi usiku kwa vitu kwa kunitisha, nataka mniambie mlimfunga kwa njia gani na nimfungueje hapo ili mimi nisipate taabu. Lakini pia yule mzee akanambia ukiweza kumfungua tutakugea njia kwanza, wewe mfungue, lakini sisi tutakupa njia ambayo tulimfungia. Sawa sawa, na tutakuelekeza dawa ambayo mgonjwa yoyote ambaye akija katika sehemu yako ya tiba unataka kumtibia atapona biidhnillah. Nikamwambia sasa hao ndio story, hao ndio mambo mnatakiwa mniambie. Sio mnakuja kunitisha na nini na nini. Nyinyi hata mkiwa wanga vipi hamwezi kunidhuru mimi. Na kwa sababu mimi tangia nipo mdogo, mtu ambaye siwezi kumuogopa ni mchawi. Yaani huwezi kunitishia uchawi hata siku moja. Asubuhi nimeamka nikazungumza na wale watu ambao wa mgonjwa wao, nikamwambia hii kazi ilikuwa ngumu. Watu wengi walikuja walishindwa. Lakini mimi inshallah mimi nitaweza kumfungua. Basi wale wazazi wakasema sisi hatuamini mpaka umtibie, kwa sababu watu wengi walikuja walisema maneno mengi lakini walishindwa. Nikamwambia cha kwanza kilichonifanya nione kazi rahisi, walioroga walikuja kwa kunishawishi wanifanyie madhila, lakini nimekuweza na nitamtibia. Sawa, siku ya pili nikamalizana na tiba na yule dada. Baada ya kumalizana na tiba, alhamdulillah yule dada tukamfungua na akapona kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, akawa sawa. Kwa hiyo dawa gani ambayo watu wengi wanatumia kumfanya mtu apone? Wanatumia mtu hata kama kafungwa afunguke. Dawa ya kwanza, kuna mti unaitwa mwihunge. Sawa sawa.
Okay.
Mwihunge ni dawa ambayo inafungua kila aina ya kifungo hapa duniani. Unafunguka kila aina ya vifungo. Mtu yeyote aliyerogwa ana kifungo katika mwili wake, anataka kifungue kwa kifungo na harudishe ubaya kwa aliyomfunga. Cha kwanza anatakiwa apate mwihunge. Ya pili wakatafuta, wakanambia tafuta mturatura, unga wa mturatura. Watatu wakanambia tafuta unga wa mlonge. Unajua mlonge? Unajua mlonge ni mti ambao unao uwezo hata mke wako wewe kama atakuwa anataka kukucheat na kusaliti, sawa sawa, unao uwezo wa kujipata habari. Mlonge anasema, mlonge ni kilugha. Mlonge wengine wanasema mlongele. Mlongele anasema ni niambie. Mlonge unaweza kujua siri. Kwa hiyo mti wa kwanza walinitajia mwihunge. Na mwihunge ili ujue ni dawa ambayo ya mti wake wa njano, una dawa wa njano. Kwa hiyo mwihunge, unga mturatura, wakanitajia na mlonge. Lakini wakanambia hii dawa ili iwe na nguvu sana, sawa sawa, inabidi utafute na nyoka ambaye amejibua. Yaani kuna nyoka wale ambao wamejivua magamba. Sisi kijijini kwetu kile ulikuwa ukitembea kuna harufu fulani unaisikia polini kama watu wamepika wali. Ile sio wali. Sisi wazazi walikuwa wanatuambia ukisikia harufu ya wali polini mashetani wanapika wali. Nikamwambia ah, shetani anapika wali mzee. Kwa hiyo nikawa baadaye ya kuchunguza, kumbe ukisikia harufu ya wali polini nyoka amejivua gamba lake, ameingia katika gamba lingine, yani amejibadilisha, amejivua. Kwa hiyo unachukua gamba la nyoka ambao amelijivua, lile dude lake ambalo limevuka lile.
Nyoka yote.
Nyoka yoyote, lakini nyoka yoyote, nyoka wa aina yoyote, baada ya kuchukua lile gamba lake, unachanganya dawa yako pamoja na mlonge, mturatura, mwihunge pamoja na ile gamba ambao amejivua nyoka. Sasa baada ya hapo unachukua na kipande cha mwiko wa kupikia ugali. Sasa ukishachukua vitu vyako vyote hivyo, dawa sharti yake kwanza unakoga sehemu mbili tu, aidha ukoge katika kinu au ukoge katika sufuria mpya. Umeandaa dawa yako, baada ya kuandaa umechukua kinu. Sasa baada ya kuandaa kile kinu, umeingiza dawa yako yote.
Baada ya kuandaa ile dawa ambayo katika kile kinu unaweka maji. Maji ya kisima ni bora, maji ya mto ni bora, maji ya bahari ni bora. Sasa baada ya kuchukua kile kinu unaweka dawa zako zote. Unaweka unga mturatura, unaweka mwihunge, unaweka na huyo mlonge, unaweka pamoja na gamba la nyoka ambao amejivua. Kisha unaingiza na kipande cha mwiko. Sasa
Ule mwiko juu una sehemu mbili, una juu kwa kushikia na kule ambako unapikia. Kipande kipi sasa?
hapo unachukua katikati. Unaweza ukachukua chini, unaweza yaani iwe tu kipande cha mwiko.
Okay.
Unajua maana ya mwiko? Yaani maana ni mwiko mimi kuniloga tena. Umeelewa vizuri?
Okay.
Kwa hiyo ukishachukua kile kipande cha mwiko ukakisaga vizuri, ukaingiza dawa zako pamoja katika kinu. Sawa sawa.
Kwa inabidi ukisage.
Ukisaga ni bora kwa sababu unajua dawa usipoisaga haiwezi kukupata.
Okay.
Kwa hiyo unachukua kinu, baada ya kuchukua kinu unachanganya dawa zako. Baada ya kuchanganya dawa zako zote, unachukua na kisu kipya. Ukishachukua kile kisu kipya, unakiingiza tena katika kile kinu ambao umeweka maji, umeweka dawa zako zote. Sawa sawa. Baadaye utavaa nguo nyeupe. Baada ya kuvaa nguo nyeupe unasema kuanzia leo mimi najivua kama nyoka ambaye amejivua gamba lake. Kuanzia leo mimi nanuia kujivua kila aina ya uchawi ulio katika mwili wangu. Nanuia kujivua kila aina ya madhila yaliyo katika mwili wangu. Lakini pia nanuia kujiondosha kila aina ya kifungo kwa rehema zake Mwenyezi Mungu.
Okay.
Unanuia manuizi yako yote kisha unakoga ile dawa. Baada ya kumaliza kukoga dawa yako sasa, unaweza ukavaa nguo nyeupe, lakini kuvaa nguo nyeupe na nini na nini hivi sio miongoni mwa vitu muhimu, ila vitu muhimu ni ile dawa uipate sehemu sahihi.
Ukiwa umevaa nguo nyeupe. Okay.
Yaani ukaipate kwenye miti, uishuhudie huu ni mlonge, ushuhudie huu ni mturatura, ushuhudie huu ni mwihunge. Mwenyewe unachanganya dawa zako. Kwa hiyo unaweza kukoga tu kwa nguo nyeupe, unaweza baada ya kumaliza unakoga dawa yako, lakini dawa kumbuka ipo kwenye nini?
Kwenye kinu au sufuria mpya?
Unakoga. Baada ya kumaliza kukoga, hii dawa unaitumia siku 3 au siku 7 kuoga. Baada ya kumaliza kuitumia, ndani tunakumbuka tumeweka kisu kipya. Yaani kuna kisu kipya ndani ya ile kinu ambayo tumeoga. Kwa hiyo ukishamaliza kuoga dawa yako kitabaki nini? Kisu. Kile kisu unajua unafanyaje? Unaenda katika kitanda chako unachotaka kulala sasa. Kile kisu unakiweka chini ya mchago wako. Mchago unajua ni nini?
Okay. Ni chini ya kitanda wewe.
Pembeni ya kitanda, mchago au kwenye mto chini.
Okay.
Sasa kile kisu unalala nacho. Ukishamaliza kuoga dawa vizuri, Sheikh. Baada ya kuoga dawa vizuri, kile kisu unalala nacho kwenye mchago wako. Sasa baada ya kumaliza hapo sasa, asubuhi kile kisu tupa au tumia kwenye matumizi yako.
Okay.
Alafu utapata habari mtu aliyekuloga. Lakini tu usisahau manuizi. Kwa mimi nanuia kujifungua kila aina ya vifungo katika mwili wangu, lakini pia nanuia kwa yote yule ambaye ameniroga mimi, basi ubaya wake na uchawi wake umrudie mwenyewe. Hii dawa inamtibia mgonjwa aliyofungwa kifungo cha aina yoyote katika ulimwengu. Lakini pia inafungua na inarudisha kifungo kwa yule ambaye amekituma kile kifungo.
Hapo kifungo kinarudi vipi sasa?
Umekoga dawa kwa ajili ya kujifungua. Wewe umefungwa. Mtu alifungwa kwanza, watu wengi wanaweza wasielewe nini maana ya kifungo. Kifungo ni kile kitu ambacho mtu alikuroga kwa lengo usipate kazi, mtu alikuroga kwa lengo uone maisha yako magumu kile unachokifanya. Unajua Januari kuna watu wamesoma sana, lakini mpaka leo hawapati kazi. Yaani wafanye watakaofanya tayari wameshafungwa. Sasa kwa nini kifungo kitatoka? Na kuna mwingine anaweza akawa amesoma sana asipate kazi. Kuna mwingine kila maisha yake anatumia nguvu kupata vitu vyake. Kuna mwingine kila ahadi anayoahidiwa ikamiliki. Kuna mwingine ameenda sehemu kupata kibali, kibali hapati. Yaani anahangaika hapati chochote. Kuna mwingine alikuwa na pesa kafirisika kwa watu tu kumuonea chuki. Sasa kifungo kinarudije? Hizi dawa zina nguvu za ukioga wewe kukuondoa kile na kifungo. Lakini kile kisu ndo kitachorudisha ubaya baada ya kukoga ile dawa na lile gamba la kujivua ubaya wako. Kwa hiyo dawa ina nguvu ya kuondoa kila kitu katika ulimwengu. Unaelewa vizuri?
Okay.
Hebu niulize tena kama hujaelewa.
Kwa hiyo automatically baada ya kulala ukiamka asubuhi kile kisu aidha unaweza ukakitupa ukakitumia, lakini ndio tayari ubaya utakuwa umeshamrudia yule ambaye amekufanyia.
Vibaya, yani vizuri sana.
Okay.
Ile wataalamu wa hivi vitu hapa, kama wewe utakuwa unajua nimefanya hivi kwa nini? Kuna baadhi ya watu wananiambia, Sheikh, kwa nini unaelekeza watu Waislamu tu? Mbona sisi wengine Wakristo au tugei kitu ambacho kinatufanya sisi tuweze, unajua? Kwa hiyo natamani wiki hii nzima tuelekeze kuhusu miti, tujitibie kuhusu miti. Lakini kama mtu anaweza, anasema innamal a'malu binniya. Kila jambo linakwenda kwa nia. Sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu, si ndio? Tunamuomba Mwenyezi Mungu. Tunaabudu Mwenyezi Mungu.
Katika nguzo za imani Mwenyezi Mungu sisi tumuone, lakini tuna imani kwamba Allah yupo na yeye ndo aliumba katika ulimwengu. Kwa hiyo hata dawa tunakunywa kwa vile Mwenyezi Mungu miti ameitengeneza. Wewe unakunywa Panado lakini kichwa kinapoa. Unakunywa Panado wapi? Mdomoni. Kinakuja kupona nini? Kichwa. Kwa hiyo tiba zote duniani ni imani. Ndio itakufanya wewe irudi, na manuizi yako ya kunuia ndio kinarudisha ule ubaya. Hii tiba itakuponesha hata kama aliyekufunga ni nani.
Okay.
Na ikitokea aliyefunga baada ya kujifungua aliyefunga amekufa, ina maana wale watu wake, vizazi vyake sasa. Uje kumuona mtu anafanya badri kisomo cha kurudisha ubaya. Hata wewe kama mtu amekufa, ndugu zako wote watakufa. Kuna watu sio wanajua kunuia duniani. Kwa hiyo ndio hivyo. Naisha hujanielewa bado.
Hapo nimekuelewa. Au kuna kitu cha kuongezea?
Cha kuongezea, hii ni dawa ambayo ni kubwa, ambayo inafanya vitu viwili. Tumeelekeza, yani ni dawa ambayo ni kubwa inafanya vitu viwili. Mtu anafunguka kifungo, lakini pia anarudisha ubaya kwa yule ambaye amemtumia. Sawa sawa. Lakini mtu anaweza akasema Bin Laden, hii mbinu ni ngumu, tunataka tu mbinu. Unajua kuna baadhi ya watu wanataka tu kufunguka tu miili yao. Sawa sawa. Basi mtu akiona na kifungo kinamsumbua sana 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 kabisa, achukue sahani basi mpya, sahani mpya ambayo haina maua,
Hapo kujua kuna sahani za wenyewe na sahani za udongo na hizi za kawaida. Sahani ipi sasa?
ya udongo. Anachukua sahani ya udongo. Baada ya kuchukua sahani ya udongo, anaanza kuandika inna anzalna fi lailatul qadr. Anaandika ile aya mpaka mwisho. Sasa baada ya kuiandika ile aya mpaka mwisho, anachukua maji ya mawaridi. Baada ya kuchukua maji ya mawaridi yale, atachukua na marashiroza ataingiza katika ile sahani. Sasa atasomea tena hii aya, hii sura mara 41 ile maji. Inna anzalna fi lailatul qadr wama adraka ma, anaendelea mpaka mwisho anamaliza mara 41. Unaweka na maji ya mawaridi. Baada ya kumaliza hayo maji utachanganya na maji yako mengine ya kisima au maji ya mtoni, utatumia kunywa na kujipaka. Hii pia inaondoa kifungo chochote. Sasa zipo njia nyingi za kufungua vifungo. Zipo njia ambazo tukizungumza hapa tuwe tusimalize. Yaani zipo njia nyingi sana za kufungua vifungo. Mfano zamani, sasa hizi watu wengi tiba haiwapi matokeo kwa sababu dawa zao wananunua madukani. Unajua madukani mtu anaweza akamwambia naomba mosha fedha au naomba naomba labda mbaazi. Ile siku umemkuta mtu yeye hana ule mti, ila atakugia mti ambao unafanana majani yake na mbaazi. Kwa hiyo unaweza ukawa na nia thabiti kabisa ya kujitibia, ila yule dukani alikuwa hana nia na wewe. Dawa bora ni dawa ambazo zinatoka kwenye miti zenyewe ambazo unachukua. Kwa hiyo zipo njia nyingi sana za kujifungua vifungo, na mimi kama nitaanza kuzihesabia kukuelekezeni hapa kila njia, naweza msimalize. Mfano, kuja basi tuwape tu kama sadaka, sawa? Mayai ya kienyeji si unajua vizuri? Yale mayai ya kienyeji unao uwezo wa kufungua kila aina ya kifungo pia. Mayai ya kienyeji yale unayaandika abjadi, hawazi, huti, kaliman, saa, faswi, karashati, thakhazi, dhallah. Yale mayai yanakuwa saba. Baada ya kuwa mayai saba, unayaandika vizuri kwa kufarakanisha herufi. Baada ya kufarakanisha herufi, unaweza ukayachemsha yale mayai, au unaweza ukachukua ukaweka kwenye ndoo, ukawa unakoga. Baada ya kukoga, kila siku unapasua moja, unalipasua moja kwa manuizi. Sasa kama wewe unasumbuliwa na vitu vya uchawi mdomoni, tumboni, kwa sababu uchawi una sehemu mbili, unakuja mwilini na tumboni. Unaweza ukachukua ukachemsha yale mayai, ukaweka na habati sauda pamoja na mzizi wa mbirimbi, ukachanganya. Baada ya kuchanganya, ukawa unaweka ile mayai kwenye glass. Baada ya kuweka kwenye glass pale, unakunywa maji kwanza, yai ilikuwa ndani. Baada ya kumaliza ile yai, utalipasua unalitupa. Yai unakula, maganda unafanyaje? Hii mtu hata kama alifungwa kizazi asizae atazaa. Kuna njia mbili. Njia ya kwanza, kama unasumbuliwa na vitu tumboni, utachemsha yale mayai, utakuwa unakula maganda unayatupa kama kawaida. Sawa sawa. Lakini siku ya kwanza kula ile yai, siku ya kwanza yai la kwanza linatakiwa liwe ndani. Ushachemsha, unachukua yai pamoja na maji yake, unakunywa yale maji, kisha unapasua ile yai. Sawa sawa. Unakula yai, yale maganda unatupa. Sawa sawa. Siku ya pili unakuwa unakunywa yale maji pasina kula na mayai. Hii ya kwanza, hii inafungua mtu ambaye amefungwa tumboni kwake, anasikia vitu vinatembea, makorokoro ni mengi anasikia. Hii ya kwanza. Sasa kwa ajili ya kufungua vitu vya tumboni. Njia ya pili ni aya ya mayai, andika abdadi ila akhir aya mpaka aya ya mwisho. Unatumia kuoga kila siku, yai moja unapasua kwa manuizi na nuia kujifungua. Vifungo vimefungwa katika makaburi, vimefungwa katika miti mikubwa, katika njia ya panda, katika milima, majalalani, vyote nafunguka na nuia kujifungua.
Unapasua moja.
Utaratibu ni ule ule, ukipasua unakula afu maganda ndo.
Unapasua unatupa huko.
Okay.
Hapa sizungumzii mayai ya broiler, nazungumzia mayai ya kienyeji, ya kienyeji kabisa. So kwa hiyo ni hivyo. Hebu niulize tena, naona kama hujaelewa.
Labda kama kuna cha kuongezea cha mwisho.
Hapa tutakuwa tumalize. Nafikiri inshallah amani juu yenu. Hapa nafikiri tumemaliza kwa sababu kitu kikuwa kirefu sana watu hawawezi kuelewa.
Okay.
Kitu kidogo ndo mtu anaweza kuelewa na mtu anaweza kafanyia mambo makubwa. Lakini mimi nina vitu vingi alhamdulillah. Kwa naweza nikaelekeza hapa. Tukaa tutafika kesho, kesho kutwa tujala tuli, unaelewa? Njaa zitatuma tunaanza kuongea vitu ambavyo tunaanza kuelekeza watu sasa wauane, unajua sio vizuri. Kwa hiyo kwa leo nafikiri tuishie hapa mwalimu.
Okay. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya mpenzi mtazamaji wa Bin Laden TV, nikusihi tu kwamba endelea kuwa nasi, hakika kupitia hapa utajifunza sana. Lakini pia niendelee kuwakumbusha kwamba kuna WhatsApp group kwa ajili ya kutoa mafunzo mbalimbali kama ambavyo amezungumza hapa Sir Bin Laden kwamba kuna vitu ambavyo hawezi kuviongea hapa, lakini kupitia kule kwenye WhatsApp group basi anaweza akavizungumza. Chukua namba hapo, fuata utaratibu, alafu utatuambia nini unataka kwa ajili yako wewe. Nyuma kamera ni CCB Graphics. See you until next time.